Taifa limeidhinisha Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais baada ya jina lake kutumwa hapo jana na Rais William Ruto. Haya yalijiri baada ya Seneti kumbandua Gachagua mamlakani kwa mashtaka matano ambayo yalithibitishwa na bunge hilo kupitia kura ya walio wengi. Tayari gazeti rasmi la kitaifa likichapisha jina la Kindiki kuapishwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Elizabeth Mutuku, hili ni kwamba mchakato huu uliibua maswali makali kutoka kwa wabunge kuhusiana na namna ya kupiga kura ili kuidhinisha jina hilo, hii ikiwa ni mojawapo ya njia za bunge hilo kuepuka mitego ya sheria.
Mkao maalum wa leo wa bunge la kitaifa,
Order, members, take your seats. Sit, members, take your seats.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliweka bayana kwa bunge kupokea jina la waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi ya naibu wa rais baada ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua na bunge la Seneti.
The nomination of Professor Kithure Kindiki, EGH, to fill the vacancy in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya. Order.
Uamuzi huu ulipokelewa kwa bashasha bungeni. Maswali ya namna ya kupiga kura ili kuidhinisha jina lake Kindiki pia yaliibuka. Wabunge Omboko Milemba, Pukose miongoni mwa wengine wakitaka kufahamu namna ya kuendeleza shughuli hiyo bungeni.
Requires us to vote on the nomination of a person to fill a vacancy in the office of the Deputy President in terms of Article 149 of the Constitution. Honorable Speaker, as is a practice before the House takes a vote on a matter, members are accorded an opportunity to debate and give their views.
Honorable Speaker, is the same voting threshold applicable in this case? I seek your guidance of the matter.
Na baada ya mapumziko ya muda wa dakika 30, spika alielekeza kuwa bunge litapiga kura kwa njia ya kielektroniki, huku baadhi ya wabunge wakimsifia pakubwa Kindiki na pia wakipendekeza kupiga kura kwa pamoja, huku mbunge Otiende Amollo akisema kuwa ili pasiwepo pengo katika sheria ni sharti kufuata kanuni za bunge na sheria kwa jumla, ikiwa lazimu wabunge kupiga kura moja baada ya mwingine.
Embakasi North, James Gakuya. Embakasi North, James Gakuya.
Tayari bunge limeidhinisha jina la Profesa Kithure Kindiki kwa wabunge 236 ambao walikubaliana na jina lake pasipo na hata mmoja kupinga, huu ukionekana kwa ushindi mkubwa.
Is 236.
The Deputy President has been duly voted by the House and approved. Approval is not applicable here, has been voted by the House and therefore will transmit to the appointing authority to proceed with the appointment.
La Kindiki limechapishwa rasmi kwenye gazeti la serikali akisubiri kuapishwa. Elizabeth Mutuku, TV47, Nairobi.